Tunapenda kuwatangazia wateja wetu wapendwa kwamba kwa mara nyingine StarTimes tumepata haki miliki za kuonyesha moja kwa moja ligi ya Ujerumani ambayo ni Bundesliga. Hii inamaanisha mamilioni ya wateja wetu kote Tanzania na Afrika wataweza kutazama zaidi mechi zaidi ya 300 mubashara. Tutaendelea kutoa bidhaa na huduma za kiwango cha juu kabisa. Kwa sasa tumefikia zaidi ya mikoa 18 ambako kote tumepeleka ving'amuzi vya DTH na antena. Pia napenda kuwasihi nanyi mjiunge na huduma za StarTimes ili muweze kutazama vipindi vya kuvutia vinavyozidi kuongezeka kila siku. Natumaini wateja wetu watafurahia Bundesliga ambayo inachezwa kwenye viwanja 18 tofauti nchini Ujerumani.
Kwa maana ya ubora wa mchezo wenyewe, ubora wa timu zinazoshiriki, ubora wa wachezaji wanaoshiriki. Bundesliga ni miongoni mwa ligi bora kabisa Ulaya. Kwa sasa ukitaja ligi bora Ulaya kwa maana ya vigezo vyote nilivyovitaja mwanzoni, Bundesliga inashika nafasi ya pili.
Sisi Watanzania tunapaswa kuwapongeza Star Times kutokana na kutuletea hii ligi, kwa sababu huenda wengine hawakuwa wakijua ule ubora, walikuwa wakiangalia umaarufu. Sasa ni kipindi cha Watanzania kuiona Bundesliga na ni vizuri wakaifuatilia, ingawa kuna kitu kimoja, kama ushauri utaruhusiwa, wao Star Times nafikiri wangeingiza kwenye Kiswahili zaidi, kwa sababu ukiangalia nini kinawafanya watu wasifuatilie zaidi, kwa sababu ligi ile kule ni Ujerumani. Ujerumani ni nchi ambayo kidogo imejitenga kwa sababu ya lugha yake, lakini tukirudisha kwenye Kiswahili tukaangalia ubora walionao na namna gani wanacheza na nini wanafanya, basi itakuwa ni rahisi sana watu kwenda kwenye ligi bora na kuachana na ligi maarufu.
Unakuja kiwanjani unanunua scarf, alafu unanunua na jezi mpya. Maana yake nini? Kwamba kwenye viwanja vile kuna maduka. Nimeona Veltins Arena mechi ya Schalke 04 nafikiri ile na Darmstadt kama sikosei, mashabiki wameingia dukani, yani wamenunua zile jezi zimeisha. Kwa hiyo ndio maana ukiona muda wote wakiingia kiwanjani wanashangilia, wanazinyanyua hizi, maana yake zile ni mpya. Ni kwa kweli ni hasara kubwa sana kwa timu zetu hizi, kwa mfano Yanga na Simba, unakuta kwa kweli sijui jezi zinauzwa na nani, na ndio maana wanapata hasara kubwa sana. Kwa hiyo nafikiri hiki ni kitu vile vile cha kuiga.
Naomba mikono yenu nione kama mko sawa. Mko sawa? Safi sana. Studio mko sawa? Na watu wengine wote. Nitahesabu 1 mpaka 3, then wageni wetu rasmi watatufanyia hili zoezi. 1, 2.